Uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Jina langu ni Ali Haji Abdallah, nyuma ya kamera ni Abdullahi Abdallah. Leo tupo katika maeneo ya Jambiani ambapo sasa hivi kama tunavyojua kwamba aina ya vijana wengi wamejikita katika mitandao ya kijamii na wengi wao wanapata ama ajira, tunaweza kusema kwamba wanajipatia vipato kupitia mitandao ya kijamii. Lakini leo katika kurandaranda tu katika mitandao yangu ya kijamii nimeweza kuona mshikaji fulani hivi ambaye anaitwa Ibrahim Official. Ibrahim Official. Sasa acha tupige naye mastori leo kuweza kujua ni labda maisha yake ama ni kipi ambacho ni mambo tofauti ambayo tutaweza kuwajua kupitia yeye. Lakini hebu tuanze kwanza, mshikaji hivi.
Freshi.
Unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Ibrahim Suleiman Hafiz, almaarufu kama Ibrahim kwa mitandao, kwa majina ya kimitandao.
Ibrahim Suleiman Hafiz. Kwa majina ya mitandao sio?
Ndio.
Sasa Ibrahim ni mtu ambaye nakufuatilia sana ama ni mtu ambaye una trend sana katika mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube ama Instagram ama TikTok ama hata tunaweza kusema hata katika mitandao ya kijamii hii ya kina WhatsApp hii. Sasa unaweza ukanipa historia yako kiufupi?
Yani nilivyo.
Historia yako ya kimaisha labda.
Historia ya kimaisha kwa ufupi, nilianzia elimu yangu bana skuli ya Jambiani Nasari, Jambiani Kikadini, nikaenda mpaka primary hapo hapo skuli ya Jambiani Kikadini, nikaelekea mpaka form 1 kwa sekondari, si ndio?
Okay, ndio.
Sekondari skuli ya Jambiani Kidenga. Bahati mbaya, bahati nzuri nikaishia form 2. Baada ya kuripiti nikakimbia kutokana na kwamba vishawishi vilikuwa vingi, kwa hiyo nikakimbia.
Ndio. Ndio.
Nilipofika form 2 nikakimbia, nikaamua kujiingiza katika swala zima la hotelini, mahotelini, ya mambo ya mahoteli hoteli.
Ndio.
Kwenda hapo nikafanya kazi kwa muda wa miaka 3, nikakimbia tena, nikaenda na kazi nyingine kwa sababu vijana tunakuwa tunakuwa damu inachemka, kwa hiyo vitu vinakuwa vingi mara.
Unajiongeza. Ndio, sasa.
Mpaka ilipofikia stage nikaja nikaanza kutumia simu kubwa kimitandao kwa sababu nilikuwa nayo lakini nilikuwa naangalia wenzangu.
Kwa hujaamka kiufupi.
Kwa hiyo nikaja ikafikia stage nikaingia kwenye masuala mazima ya kuposti na nini.
Ndio.
Nikaposti video ya kwanza, video ya pili, video ya tatu, zikaenda viral, watu wakanifuata inbox wakaniambia kuna kitu unatakiwa ukioneshe ambacho wewe hukijui.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakanifuata wakaniambia kwamba kuna video unatakiwa uzifanye hivi hivi hivi, mpaka hapa tulipofikia ambazo mnaziona ni kwa maoni ya watu ambao walikuja na ushauri wao.
Unaweza ukaniambia ni aina gani labda ya hizo video ambazo labda ulianza nazo na mpaka sasa hivi unaendelea kuzifanya?
Nilianza video za aina ya kuwasema watu wa mjini. Moja kwa moja niliingia kwamba bwana watu wa Jang'ombe hivi, watu wa Bububu hivi. Kwa hiyo ndio mfumo ambao kwa sababu ma content creators sasa hivi wamekuwa wengi. Kwa hiyo unatakiwa uje na nini content ambazo zinakuwa tofauti ambazo watu hawazijui.
Ndio, sawa sawa. Tofauti.
Kwa hiyo mimi nikaja na utofauti huo, nikaona kidogo watu wameupenda na mpaka sasa hivi ndo watu wanaendelea kufuatilia. Yani japokuwa kuna vitu vingine vingine vinakuwa vinaingiliana, lakini ukisikia tu Swaibu jaje, basi lazima ukae umalizie kwanza jamaa anasema nini, kutokana na kwamba tayari content watu imewaingia yani.
Ndio. Ndio. Lakini ukiangalia kwamba ni sawa umechagua kuanza na zile content ambazo zipo tofauti, lakini content zako zinaonekana kama ni ugomvi kwa watu wa mjini. Sasa hili unalichukuliaje labda?
Unajua hicho ni kitu muhimu kwamba kuna watu wanakuwa wanachukulia kama ni ugomvi, lakini kuna baadhi ya watu wananipa moyo kwamba wanachukulia ni kama content tu.
Ndio.
Changamoto zinakuwepo kama hizo, watu wanitukana na hivi na nini, lakini baadaye wanatulia wenyewe kwa kujua kwamba mshikaji yupo kwenye kuigiza. Kwa hiyo inakuwa hainipi shida sana, japokuwa inatokea changamoto, lakini inakuwa unakaa nayo Babiloni, unaishi nayo fresh tu.
Ndio. Labda unaweza ukanipa ile sababu ya umaarufu yako.
Sababu ya umaarufu wangu ni kuwasema watu wa mjini tu, basi hakuna nyingine.
Ndio. Kwa sema watu wa mjini. Labda unaweza ukanipa kionjo fulani cha hiyo kuwasema watu wa mjini.
E bwana Swaibu jaje, watu wa mjini bwana, mkenda foro mchukue pesa, msiwe mnakwenda mnatenda umbea tu, hususan watu wa Jang'ombe na kwa Linatu muwambea
Sasa kuna ugomvi gani ambao upo nao kati ya wewe na watu wa Jang'ombe huko?
Jang'ombe mwanangu kule Jang'ombe bwana, ndugu mtangazaji, Jang'ombe likutana na dem TikTok, nikachati naye sana, akanifahamisha mpaka kwao.
Ndio. Aha.
Mwanangu nilivyoenda kule wakanipiga kitu kizito, waliniibia. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo Jang'ombe ipo kwenye akili yangu, kwa sababu Waliniibia.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba watu wa Jang'ombe wizi?
Sio wote, kwa sababu nikisema wezi kuna watu wengine ambao wanakaa pale, watu wenye heshima zao.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikasema watu wote wa Jang'ombe ni wezi, lakini wengi wao, vijana wengi, ukimuona kijana kavaa nini wenyewe wanasema, kavaa labda t-shirt au kavaa t-shirt.
Ndio.
Hajafunga vifungo hivi, kaiacha hivi, ujue ndiye huyo wa Jang'ombe.
Wa Jang'ombe. Sasa ni aina gani ya mtandao ambao labda unapenda kutumia?
Sana sana mtandao ambao napenda kutumia ni mtandao wa TikTok pamoja na Instagram.
Unaweza ukaniambia ni ipi sababu iliyopelekea mpaka ukatumia mitandao hiyo?
TikTok imekuwa ni fursa kwa vijana wengi, ukizingatia hata kijana mwenzangu huyo hapo, japokuwa yupo busy na mambo yake, lakini unakuta TikTok akipata muda anakuwa ana upload videos zinakuwa zinatizamwa na watu wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta zinakuja fursa mbalimbali kupitia hiyo mitandao. Kwa hiyo ndio maana sana sana tunaposti video, kwa sababu TikTok wapo watu wengi, watu wazima, watoto, vijana, yani kila rika wapo.
Ndio. Kwa kumaanisha kwamba sasa hivi TikTok ni aina ya mtandao ambao uliokuwa tunaweza kusema upo hot kwa kipindi hichi, sio?
Of course, yani TikTok sasa hivi ndio mtandao ambao umechukua chat, naweza nikasema.
Ndio. Sasa unaweza ukaniambia kwamba ni changamoto gani ambazo labda unakutana nazo? Ndio.
Changamoto ni nyingi. Miongoni mwa changamoto hizo ni kutukanwa, kwenda labda Stone Town pale napita watu wananishika, bwana hivi hivi hivi, mara moja moja, bwana unatusema watu wa mjini, mabodaboda wa mjini, sijui hivi.
Ndio. Ndio.
Matusi ndo kama hivyo yani. Changamoto ni nyingi nyingi nyingi. Wengine na changamoto nyingine wanawake labda inbox kule anakuja ananisumbua. Kwa hiyo kama mimi bata roho unakuta anachukua wanawake wa aina nyingi.
Ndio, sasa.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, yani nikisema nianze moja mbili tatu tunaweza tukafika hata usiku. Kwa hiyo unaelewa tu changamoto ni nyingi nyingi.
Ndio. Sasa katika kurandaranda kwenye mitandao ya kijamii nimeweza kuona content moja ambayo umetengeneza, lakini umeandika kwamba watu wa mjini msichukulie serious. Ni aina ya content jinsi unavyowakilisha. Sasa hemu tumia sasa hivi Asam Online TV kuweza kuwatuliza labda.
Kwa kutumia Asam Online TV na kujiwakilisha mimi kama mimi kupitia chombo hichi, watu wa mjini wasichukulie serious kwamba kila ninacho upload kule TikTok au Instagram au YouTube kinavyowekwa, wasichukulie ukweli kwamba ni kweli sisi tunamaanisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni content.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa mjini, kwanza kabisa samahani kama nawaboa, kuna wengine nawaboa. Kwa hiyo samahani, na kwa mtu ambaye anafurahia pia endelee kunisupport, na kwa wote nipende kuchukua fursa hii kuomba msamaha kwamba labda nimesema Magomeni kwa vibaya, kwa hiyo anisamee, tupo katika kwa sababu nataja nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda nikitaja mikoani wapi kidogo itakuwa kipengele kwa sababu itakuwa nafanya ubaguzi.
Ndio.
Lakini vizuri kwamba nasema nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo wanisamee kama nitakuwa nakosea, wanisamee.
Ndio. Sasa hemu tuangalie katika content zako. Haswa yani unakuwa una base katika rika gani, vijana, watoto ama rika gani labda?
Content zangu mimi nakuwa na base kwa kila rika, rika zote, hususan vijana.
Ndio. Ndio.
Vijana ndo sana sana, kwa sababu vijana wa mjini utakuta ile ma wanaitumia sana yani.
Ndio, ndio.
Ma nataka kula, ma nataka hivi. Kwa hiyo sana sana kuwa nawasema wale ili yani sio kwa ubaya na kuwa na wa inspire kwamba wafanye vitu vya tofauti tofauti, lakini sio kila muda tena ma no.
Wasio wanafuata mambo ya magharibi, kifupi unamaanisha hivyo. Ndio.
Ndio.
Sasa kwenye upande wa hapo kwenye content zako unakuwa unawasilisha kutumia kilahaja chako ambao ni cha Kijambiani. Sasa huoni kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaelewi na yani sijui umenielewa jinsi gani namaanisha?
Nakufahamu.
Ndio.
Lengo na madhumuni ya content zangu TikTok kufanya kwa kilugha cha nyumbani au lahaja ya nyumbani Kijambiani ni kwamba watu wakielewe, kwa sababu inafika kipindi unajua mjini sote tunaenda kutafuta tu kule, sio kama mtu kwao hivi na no, sote tumeenda kutafuta kuhaso.
Ndio. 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 Wazo.
Kwa hiyo mimi napenda sana kutumia lahaja ya nyumbani ili kwanza iende international, kwa sababu unaweza kukuta hata wazungu sasa hivi wapo wanaongea Kijambiani, wanaongea Kipaja, wanaongea Kibwejuu, Kimichavi, Kimakunduchi. Kwa hiyo mimi napenda sana kukiwakilisha kinyumbani kwa sababu kisikike.
Ndio.
Kwa sababu yani unaweza kukuta mtu Mpemba lakini anaogopa kuongea Kipemba, kwa hiyo inakuwa hai make sense. Kwa hiyo mimi naongea sana kinyumbani, hata wewe na imani siku ulivyoangalia huyu mshikaji anaongea nini? Kwa hiyo unasikiliza, Kijambiani, kwa hiyo tayari umekijua. Japokuwa pengine katika ofisi zenu wapo Wajambiani kama hivyo, lakini wanakuwa hawakiongei mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo
Ndio, kutokana na mara wengine hawafahamu.
of course. Kwa hiyo sisi tunapenda sana kukitumia Kijambiani kuongea ili kifike sehemu ambayo hata kwenye vitabu vije Baadaye kitakuja kuandikwa, lakini itakuwa mimi nahusika kwa njia moja au nyingine, kwa sababu kuna watu wanakuja kuniangalia mimi Jambiani. Mtu fulani akaja Jambiani, tunaenda kumuona ili wasikie. Kuna matangazo kama hivyo yanakuja, tunafanya kwa Kijambiani.
Ndio.
In short, yani kinaeleweka sasa hivi Kijambiani kimechukua sura mpya tofauti na mwanzo. Zamani tulikuwa nyuma sana. Kwa hiyo sasa hivi mimi naongea Kijambiani katika content, unakuta hata juzi Diamond aliyeka Insta story tunaongea, Zuchu juzi aliyeka status pia tunaongea, unaona Kijambiani.
Ndio.
Kwa hiyo Diamond akiweka status kule wanaangalia watu wangapi ambao sio Wajambiani, wengi. Kwa hiyo Kijambiani kinazidi kwenda juu.
Na ni faida gani ambayo unaipata kupitia content zako au kupitia hizi issue ambazo unazifanya?
Faida kwa uchache sio kubwa sana.
Ndio.
Faida ya kwanza, kujuana na watu wa aina mbalimbali. Faida ya kwanza. Faida ya pili, pesa kidogo inakuja kwenye matangazo. Kwa mfano kama mimi nina tangazo na mtu naenda kumfanyia, ananilipa kiasi fulani, kwa hiyo nakuwa napata pesa za vocha. Faida nyingine, unajua unaweza ukacheza mpira mpaka ukamaliza miguu ikauma, lakini usifike hata pale kwenye redio tu pale kuhojiwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sio Mjambiani wa kwanza, lakini ni kijana wa kwanza kufika huko, yani hapa, yani yenyewe hapa mlipokuja kuna wengine wanatamani bana, siku moja na mimi waje watu kama hivi, ushaona.
Sasa. Ndio, sasa sahihi.
Leo mmekuja hapa, kesho naenda huku, tunaenda ma radio, tunaenda ma TV, tunaenda kukutana na mastaa kesho kuta katika show.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo unakuta hizo ndo faida zenyewe, kwa sababu faida sio pesa tu, hata vile mafanikio ambayo unapiga hatua ambazo unaenda.
Ndio.
Tuseme kama wewe hapa juzi kati mimi nimevaa suti, unaona eh? Kuna walimu waliniambia bwana, wewe hufiki mbali kwa sababu hujasoma.
Ndio.
Alhamdulillah, suti nishavaa. Nishavaa suti, mokas nishavaa.
Sawa sawa. Ndio sahihi.
Nikienda town sasa hivi watu wote wanijua, picha wanaomba, ndo mafanikio yenyewe hayo.
Ndio. Ndio, kwa nataka kusema kwamba mafanikio sio lazima usome.
Mafanikio sio kusoma muhimu, ila mafanikio sio lazima usome.
Ndio.
Unaweza ukafeli school lakini sio kufeli kimaisha.
Sio lazima ndio. Ndio. Kwa hiyo kwenye upande wa mitandao, ni mtandao gani ambao labda unakulipa?
Unaweza ukafeli shule lakini maisha Ndio. Katika upande wa mtandao sasa hivi ndio tupo katika process za kumaliza mtandao wa TikTok ulipe, kwa sababu nimejiunga na kina Superior Super Town kule.
Ndio.
Kwa hiyo wana manager na watu ambao wana, kwa hiyo TikTok inaweza japo ni ngumu, lakini kuna njia ukizitumia unakuwa TikTok wanakulipa.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah kesho kutwa tukijaliwa kwenye uhai na majaliwa tunaweza tukaanza kuingiza chochote kitu, kwa sababu sasa hivi fursa ndio hiyo imekuja. Kwa hiyo tunataka tusikae kizembe.
Ndio. Una nini cha kuambia vijana wenzako?
Cha kuambia vijana wenzangu ni kwamba wakomae, wapige kazi.
Ndio.
Yaani kama mtu ana talent anatakiwa aionyeshe. Kwa sababu unaweza ukasema bwana mimi, yani Jambiani kuna kawaida moja. Unaweza ukawa wewe msanii lakini watu wakakuvunja moyo.
Ndio.
Wakasema hana lolote hivi na hivi, ushaona eh? Lakini kijana kama kijana mwenye ndoto, unatakiwa ndoto zako zifate.
Kuhaswa.
Kwa sababu hapa leo, hapa nilivyo mimi, unaona pale kuna mabango hayo yameandikwa. Sasa hivi unaenda Stone Town unanikuta kwenye billboard nipo. Kwa hiyo kama mtu anataka kufika kule apambane, asivunjike moyo, kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu akupangia nini baadaye. Kwa hiyo vijana wakae waoneshe talent. Hata wewe mwanzo hapo ulikuwa unataka hiyo kazi, lakini pengine kuna watu walikuja, unataka kuwa ukahoji watu, wewe unaweza wewe.
Sahihi, sahihi.
Ushaona eh?
Ndio.
Changamoto nyingine zinakuja pia ndo kama hivyo katika kutafuta. Kwa hiyo vijana wasibweteke, waoneshe uwezo, waoneshe uwezo.
Sasa hebu tumia kila haja chako, waambie kitu chochote wale ambao hawakukubali labda.
Kwamba hawana nkubali wavitambue tu kama njo kwanza tunakwaza.
Kwa wale hawakukubali. Aha.
Ino nini ino Asam Online TV la wa mjini ijajambiani, ijasikiliza kino kijambiani.
Asam.
Msikatae makwenu vikwenu mvitumie. Kwa hiyo kwamba hawana nkubali njo kwanza tunakwaza. Yani njo kwanza, yani vano kama kidifu njo kwanza kinavata moto. Kwa hiyo njo kwanza kinachaka kiwake.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuja.
Ndio.
Tunakuja kweli kweli kwa kasi ya kimbunga, kimbunga Jobo. Yani hiyo kasi kimbunga Hidaya hakina Hidaya mwanamke tukana shawishika kimbunga Jobo.
Sio kimunga idaya. Ndio. Hakika.
Kwa hiyo tunakuja kwa kasi ya 4G. Walikuwa hawataki waendelee kuwa hawataki watogohe, tunakuja.
Ndio.
Wahuni tunakuja na tuamu na mchatutambua naye tu hamna shida.
Bwana, mambo vipi?
Odajaye.
Uko poa?
Fresh.
Fresh asi. Hebu mwambie kwanza unaitwa nani?
Fresh.
Jina langu bwana la usanii au jina langu kamili?
Lolote lile.
Mimi nakuitwa Ngogo Boy.
Na huyo mchukue.
Ndongo Boy.
Ngogo Boy.
Hilo la usanii.
La usanii.
La uhalisia.
La uhalisia Kadiri.
Bwana, unamwambia nini Ibrahim Official?
Ibra Official ni mshikaji wangu toka zamani, toka tunasoma skuli pamoja mpaka sasa tuwa pamoja, tunapiga content pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatujavunjika moyo sie.
Okay. Na kwenye upande wa changamoto na wewe umo katika kumsaidia kuzitatua ama unamwachia peke yake tu?
Hata changamoto tu pamoja, kwa sababu akapata changamoto kampigia simu pano tendejaje, namwambia atendaje vino ja vino, kwa sababu tuwa wamoja eti sote.
Ndio. Hebu nipe kionjo cha content ambayo uliokuwa tayari ushakuitengeneza.
Kionjo?
Hata kama ukiniambia mimi ama kameramani fresh. Vipi? Chuma kimegoma.
Chuma kigomo. Unajua contact
Chuma kigoma, eh? Aha.
zinatengenezwa tayari tusizilave.
Mhm.
Sasa kwa hiyo kuna contact moja nimeipiga kwamba kuna mzungu hivi kanihitaji, nitapiga naye contact, akaniambia mwambi nchaka nje kwenu Spain.
Mhm.
Jike moyo, jike moyo, wafahamu wewe ujue jaje kacha kaino lugha yetu.
Ndio.
Kanyono TikTok akamfuata. E bwana we, nchaka mfundishe lugha yangu, ngambia poa.
Ndio.
Kapiga naye contact moja kwenye restaurant ya Kichakani Kijambiani.
Aha.
Nikapiga naye akambia mimi nchaka niseme jike moyo, ngambia poa. Jike moyo, jike basi ende viral video. Mpaka leo wazungu wengi sana wanampigia simu, ndele nao contact.
Ndio, umejuaje kama una kipaji cha sanaa?
Mimi kipaji sana zamani sana toka niwa mdogo, na napenda hasa kushuti.
Ndio. Mhm.
Toka niwa mdogo vikundi vingi pamoja mbiani mmewemo ya vimevunjika, mimi bado niwa hapo nikafuata na brother yangu Ibrahim, nikamwambia kwa hiyo sasa tuanzishe kikundi chetu kuno Wilaya Kusini.
Ndio. Ndio.
Sasa Wilaya Kusini tunadharaulika, oh watu wanatudharau, sasa Jambiani wenzetu wanatudharau. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaoneshe kama tuna vigoma mambo.
Ndio. Sahihi. Kwa hiyo unakusudia kwamba mupo kwa lengo la kuinua Jambiani.
Tuwapo kwa kuinua Jambiani, wanasema hatuigomo. Mwaka wa 2024 wachakoma tunainua Jambiani, kesa wao wanasema hatugomo. Njoo wao wachasema jamaa wazuri wao, kwa sababu wanafiki wanakuwemo, wanakwambia wewe hugomo kitu, kesa ukesa shinda njoo wao wanakuja.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba muna kikundi chenu.
Tunataka tukiunge kikundi chetu, yani tuna mambo mengi tukajaliwa tu yapanga.
Ndio. Aha.
Tukisema maliza hayo mambo tunakuja kukoko Asam Online TV.
Aha.
Tunakuja huko mjini.
Asam Online TV.
Asam.
Ukienda Salam tayari umekwenda kwingine huko.
Uliona fupa.
Asam Online TV.
Asam Online TV tunakuja mjini.
Ndio. Ibrahim tayari ametupa labda ushauri kwa vijana, lakini na wewe hemu wape ushauri vijana wenzako.
Ushauri vijana na waka kwamba wasivunjike moyo, wasikate tamaa. Kama javyazungumza, sitaka zungumze sana kwa sababu kemea yote kemea zungumza Ibrahim.
Ndio.
Kwa ufupi tu wasikatike tamaa. Walengo lengo lao wanalichaka mtu kama kawe mvuvi ya mvuvi kweli, kama msanii ya msanii kweli, atende bidii, kwa sababu mimi sina lala usiku.
Ndio.
Usiku mimi napiga mazoezi sina lala. Kama ja kesho nitashuti usiku na kuonekana nyumbani chizi. Nazungumza wewe, wejaje, weje kuwa chizi, ngamba mimi sija chizi.
Ndio.
Na lengo kitu changu cha usanii ende usoni.
Kwa unachokusudia kwamba kila mtu adili na sehemu ambayo anaitaka.
Lazima, kwa sababu siku zote usikate, kwa sababu siku zote ili ufanikiwe basi uwe na kitu kimoja.
Na usikate tamaa. Ndio. Ndio.
Mambo mawili kwa wakati mmoja haendi hata siku moja. Kwa hiyo ukamate kitu hichi kimoja tu ili ufanikiwe.
Ndio.
Na bidii muhimu.
Ndio. Na pia unataka kuongea kwamba mtu asidharau cha kwao, sio?
Wewe ukazarau cha kwenu kuwa mtumwa eti.
Ndio, sahihi.
Ukizarau cha kwenu, wewe ndio kucha huna akili eti. Ili kwenu haina kataligwa, uisemela haja kwenu.
Ndio.
Watu wote wao wanala mjini wapi wanafurahi sana tukazungumza kino kuluha cha kwetu.
Ndio.
Na chenda viral hasa
Ndio. Unaweza ukanipa utofauti kati ya kilahaja cha Kijambiani na lugha nyingine labda, ama lahaja nyingine kama Kimakunduchi?
tofauti wapo sana yuwapo, kwa sababu makunduchi vano na vano wasema vano na vano sema papa hapa.
Ndio. Eh?
Ujue jiwapo tofauti shie.
Na hiyo vano na papa papa manake nini labda?
Je papa papa no.
Kwa sababu tayari ushaniacha hapa mimi sijui lolote.
Yani hapa hapa.
Ndio. Bwana, ni interview hiyo ambayo natumai umeweza kujifunza mengi kupitia Interview hii. Nimekutana na Ibrami pamoja na Ngogo Boy, wapo tayari katika kuinua Jambiani na wanasema kwamba mtu asidharau cha kwao.
Ngogo Boy.
Ukweli ni kwamba ukidharau cha kwenu maana yake wewe ni mtumwa na ni mtumwa halisi sasa, kwa sababu haiwezekani wewe ukatae cha kwenu. Lakini ninakuomba tu usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment na kuweza kufuatilia taarifa zetu. Ukweli ni kwamba ASAM hatuna baya na tunaendelea kusimama imara kama IBRAMIBOY na Ngoko wanavyotegemea kwamba baadaye watakuja kusimama imara, na sisi tuna malengo hayo. Kwa hiyo na hata ambao mmekaa nao na kuombeni mkiingia katika mitandao ya kijamii muende mkasubscribe, mkalike pamoja na mkacomment na muweze kusambaza hizi taarifa zetu, sio?
Au usijali.
Kwa hiyo nakuomba hadi wakati mwingine.
Usijali.
Jina langu ni Ali Haji Abdallah, nyuma ya kamera ni Abdullahi Abdallah.